Your time now, bro. Bro, sasa sikiliza. Ni kweli mzee wangu unatembelea upepo sasa hivi?
Hakuna, unajua na tutofautishe kick na mawazo ya kibiashara.
Okay.
Mimi niko katika mawazo ya kibiashara, sipo katika kick. Cause nilichokiangalia, nikifanya kitu gani katika biashara yangu kitakuwa na mvuto zaidi.
Okay.
Ndio point ambayo nimeitumia.
Kwa nini sasa hujamtumia hata Kajala?
Narudia tena, ni malengo ya kibiashara.
Z Anto ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ulitegemea ungekutana naye bibie? Wakati interview yako ya mwisho Planet Bongo ulisema kwamba ufahamu aliko, lakini pia unamwombea kila lenye heri kama yuko hai. Ulikuwa unategemea kuna siku ungekuja kukutana naye?
Kwa takriban kama miaka 2 mpaka 3 kabla kutoka kwake tulikuwa tunawasiliana. Alikuwa ananipigia simu takriban kila mwisho wa mwezi.
Okay.
Na kwa sababu kiukweli kuna kipindi nilijua kabisa bwana mtu kama hayupo katika hii dunia. Lakini akaja kuni surprise, akanipigia simu siku hiyo akaniambia anakaribia kutoka. Kwa hiyo ilinistua sana nilipokuja kujua kwa anaongea naye, lakini pia baada ya kuniambia kwamba anakaribia kutoka basi nikapata moyo sana. Kwa hiyo nikaamini kwa kama Rose itakuwa hai basi nitakutana naye. Yeah.
Oh man. Huu karibu wa wewe na Binti Kiziwi hauleti vurugu yoyote kati ya wewe na mkeo, kwa sababu alikuwa mpenzi wako kipindi cha nyuma, sasa hivi mnawasiliana, mnakaa kwenye mavideo na nini, na video zenyewe ni ma zero distance, hatujui baada ya kutoka location Z mnaenda sehemu gani. Haileti utata hii kweli kwenye familia?
Amna, nikwambie kitu, unajua inategemea, unajua sio kila mwanamke nini anakuwa na pengine na upeo wa design kama hizo ambao unafikiria.
Na alikuwaga mkeo yule. Alikuwa jela lakini yule.
Tofauti na mimi binafsi wife wangu ni mtu ambaye ni mfanya biashara.
Okay.
Sawa, ni mfanya biashara mzuri, na hususan kwa mfano hata nilivyomwambia wazo la kushoot hii video, yani aliniambia wazo lako ni kubwa sana. Na isitoshe pia alijazia point katika wazo langu. Hakuonyesha wivu kabisa yani, kwa sababu akili yake ni yani akili yake ni, yani ni akili ya biashara, yani hana tofauti na kitu kama hiko. Ila aliniambia kitu kimoja, ananiambia ukiingia katika system yako ya kibiashara na huyo mtoto wa kike kuna mambo mawili. Mkitokea kumisiana na mkafanya mambo mengine, sasa hayo ya kwenu wewe na Mungu wako, lakini ninachokihitaji mfanye kazi na tuione pia.
Da, mke wa Z Anto jamani ana roho nzuri sana. Yaani kwa kweli. Z Anto bana anaweza kuwa hata kama Dr. Mwaka kwa jinsi ambavyo naiona hii. Yaani huyo wa pili hana tatizo. Yaani kwa jinsi ambavyo go ahead.
Mimi wangu iko baridi sana yani.
Kwa wale ambao wanafahamu mie,
Inawaka.
kwanza utapigwa bonge ya kofi. Alafu michongo mingine itaendelea. Uone ilikuwa mapema sana kufanya issue, labda ungetulizia ukafanya baadhi ya vitu afu baadaye tukaja kuona kama mna shoot video, mnafanya project tofauti za kibiashara.
Hapana, wakati huu still kwa ni wakati wangu wa kusimama katika biashara yangu ya sanaa. Kwa sababu nishaweka kila kitu kando na nikasema mwaka 2020 nitahakikisha kwa njia zozote ni lazima nihakikishe nasimama.
Okay.
Ingawa ilitokea bahati mbaya kipindi ambacho nataka ni release nyimbo ndani ya mwezi wa kwanza, Stamina kidogo akafanya mambo yake, lakini nikakataa mawazo yake, nikasema hapana, hii asiwaze bwana, ngoma kama haijakaa vizuri mbele za jamii. Nikalazimika kuacha ngoma yangu ambayo nilikuwa natakiwa niachie kwa kipindi kile pale. Mwisho siku nikaingia kujibu kazi yake kwa ngoma ya Marco Stamina.
Okay. Okay, hapa hapo tuzungumzie hiyo kazi. Wakati unafanya hiyo kazi ya kumdiss mshikaji,
Sijadisi bwana, ni umwelekeza tu.
Hapana, sisi wana hip hop tunachukulia ukimjibu mtu umemdiss. Sawa bana. Z Anto alimdiss Stamina. Mlipigiana simu mkakubaliana kwamba naenda kufanya hiki kitu au mawazo yalikujia ukatoa afu baada ya kutoa hiyo kazi mliwasiliana, alikupigia simu akakuuliza, "Oya mzee, vipi mbona naona hivi vitu?" Mchongo ulikuwaje baada ya kabla ya kurekodi, uliporekodi na ulipotoka?
Binafsi kabla sirekodi kazi nilivyokuja kusikiza, mimi unajua kitu kikubwa ambacho kilinishawishi ni kazi yake. Nilichelewa kidogo kuiona kazi yake, lakini nilivyokuja kuiona mawazo yangu yakabadilika ghafla, nikasema hapana, hicho kifanya ni bonge moja la mistake, kwa sababu maisha halisi ya ndani ya ndoa ya watu wawili inabaki kuwa ni siri yao.
Okay.
Sasa unashindwa kuvumilia mtoto wa kiume anakuja kusimama mbele ya media alafu unatoa udhaifu wote wa mkeo aliokuwa anafanya, kama alikuwa anakucheat, kama alikuwa ni malaya, kama anakuja, yani haikuwa jambo zuri, na naamini hata kifamilia zao sidhani kama kutakuwa na maelewano mazuri baada ya hizi story na ile ngoma, siamini kwa kitu.
Okay.
Sawa, kwa hiyo nikasema hapana, kuna watu huenda wakawa na maumivu zaidi ya huyu jamaa, lakini na kwa upande mwingine pengine wakahisi kwa huyu jamaa labda ni mwakilishi wao.
Lakini binafsi nikasema kwa mawazo aliyotumia sitaki watu wengine wamfuate kwa sababu si mawazo sahihi. Ndio sababu kubwa kujibu ile ngoma.
Hatari sana.
Sijawahi kufuatwa, sijawahi kutumiwa message, sijawahi kufanya chochote tofauti.
Huenda akuvizia. So unajua watu wa hip hop. Z Anto is in a house. You know what I'm saying, man. Ana kitu kikubwa sana ambacho leo amekuja kutuletea hapa, lakini pia kingine ambacho ukifahamu kuhusiana na huyu mchizi ni kwamba ni moja ya wasanii ambao walifanikiwa kufanya muziki afu baada ya break kuonekana kwamba anatiatia huruma. Umeona eh? Mara ya mwisho nilimsikiza kwenye Planet Bongo East Africa Radio alisema kwamba ana kama flame ngapi hivi?
Kama 74 hivi.
74. Umeona eh? Sasa nikapata nikaweka saluni yangu pale Baba Shop nini?
Tena maeneo yanaruhusu kabisa, karibu hivi.
Eh bana, shout out to you mwanangu. Z Anto ameonekana kwamba hawezi kitu. Hii ni comment ambayo nimekutana nayo. Anatembelea upepo. For now anatembelea upepo wa Binti Kiziwi. Umeona eh? Hiyo ni comment ambayo nimekutana nayo kwenye mtandao wa Instagram. Nikasema nitakuja nimuulize mshikaji, but anyway, tunaiweka chini alafu tutazungumza kuhusiana na hiyo issue. Niko na directors ambao sasa hivi wameonekana kufanya vitu vikubwa zaidi. Umeona eh? Eh bwana, wewe sogea hapa. Umeona bwana, alafu mimi sitaki kukusemea. Yaani wewe hii mic ulioshika ndo zungumza. Na wewe mwanangu sogea huku. Mic, kamera hii.
Sawa. Kwa jina naitwa Innocent Stewart, watu washazoea kuniita Ino, na kwa Instagram watu wanajua kwa jina la Ino Stewart.
Ino Stewart. Na mwanangu pale
Mi naitwa Dennis Asa. Watu kwa Instagram wananiita Denden. Kwa niko China kwa muda kidogo ndo tumerudi Tanzania.
Corona hiyo.
Lazima tukimbie, tutafanyaje?
Eh bana, kama tazama video ya Jux inaitwa Umeniweza eh. Hao ndio jamaa ambao wamefanikisha ule mchongo ukakaa perfect na ni miongoni mwa watu ambao wameplay part kubwa sana kutangaza utalii pia wa Tanzania, lakini pia kutuonyesha maeneo tofauti tofauti ambayo maybe ikitokea time unataka mtu kujive kwenda sehemu yako fulani hivi kuenjoy na nini, basi ulimwengu unakuwa wote wako. Sawa, tuko nao kwenye Friday Night Live about today, man. Watapata time ya kuzungumza mawili matatu, lakini pia kama una michongo yako and stuff like that ambayo mlifanya kupitia video Jux ya Umeniweza, basi utaenjoy nao pia kwa kodi ambazo mtakuwa mnakutana. Right yo, it's a Friday Night Live. Sasa kuna mzazi umeona huyu jamaa nikimtazama hivi namfananisha na Banky W. Banky W ni mwimbaji kutoka Nigeria. Anaimba sana jamaa R&B. Ila usiniambie tu unachana hapa. Usiniambie unachana mzee wangu. Unajua ni mwimbaji mzuri. Chukua mic hiyo tupige story hapo bro.
Yeah.
Kamera yako ni hapo bwana Nyemo.
All right. Alright.
Niambie mwanangu.
Fresh bro.
Uko shwari baba?
Niko poa kabisa.
Sema umepoa kinyamwezi sana mwanangu. Yaani ni mtu fulani hivi ukitazama kwa mara ya kwanza mtu anaenda kwamba bwana Nyemo ni 1 2 3, mtu anajua una album 7. Yaani kwa jinsi ulivyo. Umeona?
Yeah, projects ziko nyingi sana man.
Ziko nyingi, unaonekana una image mzee wangu.
Yeah, it's the same thing. Yeah. Thank you so much. Appreciate.
Itumie sasa. Huo ndo wakati wako babu.
Kama hivyo. Kama hivyo.
Bwana Nyemo kwenye Friday Night Live so ana kitu chake pia ambacho leo atazungumza na sisi, lakini pia kitakuwa ni kitu fulani hivi ambacho for the first time kama upata nafasi ya kutembelea kwenye social media huko utaenjoy nacho hapa hapa ndani kupitia Friday Night Live.
Yeah.
Bana, video tayari ishatoka. Amen. Kama bado hujatembelea kwenye ma YouTube, hujatembelea kwenye mitandao yoyote kukutana na malinki ya kutazama video za video kama ya Z Anto na video ya Nyemo pale, basi itakuwa mzuka kinoma. Sawa, that's true. So Nyemo, niambie mzee wangu, what's going on now?
Yeah. Yeah, it's been a while by the way, nilikuwa nimekuwa kimya kidogo ba almost 6 years tangu nimetoa video ambayo ilikuwa inaitwa Ahadi ambayo nilishuti na Enos Oriki Kenya.
Kutoka Nairobi.
Yeah, sure. Video ambayo ilifanya vizuri sana, ili trend kwenye media tofauti tofauti, then mambo tu fulani yakaja, nikawa nimekuwa kimya, lakini now I'm back for real. Projects zinakuja nyingi za kutosha. Nimefanya video na Ino ambaye nimekuja naye hapa pamoja na Denden, nyimbo inaitwa Watabamba. Kuna waliobahatika kuiona East Africa inachezwa sana. Shout out to you guys. I need more support from you. Yeah.
Kuna kipindi ambacho ulistop kufanya music na story ambazo ilikuwepo ni kwamba huenda kuna mambo yalitokea. Kitu gani ambacho kilikudisappoint kwenye muziki kama kukaa kimya?
Nadhani kikubwa kilikuwa ni kujipanga tu.
Okay.
Kikubwa kilikuwa ni kujipanga pia nadhani pia na kazi zilikuwa apart from music, pia ni mtu ambaye nimeajiriwa na fanya kazi kwenye kampuni za watu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nijipange, ni usome mziki vizuri. Kwa hiyo Nadhani hii ni right time ya mimi sasa kuonyesha watu kwamba nini kikubwa ambacho nilichokuwa nacho apart from vile ambavyo walikuwa wamezoea. Yeah.
Oh yeah man. So sasa hivi unaweza kuendesha muziki wako bila kazi yoyote ile ambayo labda ni ya pembeni kama ulikuwa unafanya ikaamua utulie kwanza ufanye hiyo kazi then urudi kwenye muziki.
Kazi bado zima ziwepo kwa sababu tunahitaji kufanya kazi ili kuweza kupata kipato, kupushi muziki ili hata kama baadaye nasema na base na music tu peke yake, ina maana tayari music inanipa income za kutosha, platforms zinanilipa za ni mkwanja wa kutosha. Kwa hiyo hata kama nikaacha kazi zingine na base na muziki tu peke yake, lakini sasa hivi imekuwa ni kwamba natafuta huku naingiza kwenye muziki ili malengo yangu makubwa yapo kwenye muziki. Kwa hiyo hata ili nitakapoyafikia yale malengo, ina maana kazi zinakuwa tu naweza nikazikaweka pembeni nikabase kwenye music tu, Mungu kama akisaidia. Lakini guys wa expect mazuri kutoka kwangu. Sasa hivi nipo ki music zaidi. It's all about music.
Hatari. That's cool man. Eh bana, narudi sasa kwa madirector. Vipi nyie mmeconnect vipi kukutana na Nyemo na kufanya naye kazi? Imekuwaje?
Nyemo alinitafuta mimi because aliona kazi yangu niliyofanya na Jux ile ya Unaniweza, kwa hiyo kwa ajili ya ile marafiki wengi wengi wengi, kwa hiyo naye alikuwa anapenda sana tufanye kazi pamoja, ndo tukajuana kwa hapa hapa.
Okay. Ile kazi bana, Jux anasema alitumia pesa nyingi sana kuliko kazi yoyote. Najua hiki kibegi hiki kina jambo hichi, sawa eh? Wewe ulilipwa shilingi ngapi? Ni kiasi gani? Tusitishe watu. Unajua bana, wasanii wetu tunawajua wasanii wetu wa Bongo. Wasitishe watu, usikutafute.
Sitafuti, it's confidential.
Ni kazi ambayo ulipo hela nyingi kuliko kazi yoyote ya msanii yoyote ambayo ushakufanya naye kazi.
Ni hela nzuri sana.
Nyingi yani.
Unajua kwenye kazi zetu hivi tunavyofanya huwa kawaida mara nyingi tuna sign non-disclosure agreement kwamba ile pesa ambayo msanii anakuwa anakupatia kama ni kampuni au mtu yoyote ile au makubaliano yote ambayo mnakuwa nayo hamwezi mkazungumza nje.
Okay. Okay. Okay.
Kwa tunachoweza kusema tu kwamba tulipokea hela nzuri, tulipokea hela nzuri, lakini kiasi kamili kutaja hatuwezi.
Mnaogopa kodi. Bwana, jamaa wamegoma kuzungumza huu mchongo bana. We got Nyemo in the house, lakini pia Zed Anto is in the house. Zed Anto.